Ni wajibu wao kufanya mazoezi muda wote.
Mmetuma watu
Sasa hilo swali zuri. Anasema umetuma watu.
wasiwaruhusu.
Sikiza, amesema ametuma watu. Scope mlikuwepo. Nyinyi ndio mliripoti. Wale watu ambao wanasema walikuwepo. Na mimi nataka niwape nyota hadhi ya nyota tano, ya nyota tano inawezekana. Kwa sababu kama mtu anazuia ng'ombe na mbuzi wasiingie uwanjani. Leo serikali imetangaza umefungiwa na kafu uwanja Benjamin Mkapa. Uongo kweli? Mtu ambaye asababisha pichi isiende kuliwa na mbuzi, unasemaje huyo mtu sio mzalendo wa nchi?
Nasema alikuwa anaenda kushika mkate.
Na naulia tena.
Ni Max pili
Mbuzi anaenda basi anaenda saa 1 usiku kuingia uwanja Benjamin Mkapa ili aende kula nyasi. Alafu mzalendo mmoja anasema hili basi kwa sababu ina mbuzi isiende kuharibu rasilimali, anazuia. Wewe unamkusia nani?
Mbuzi
Nani? Wewe uko nani wewe?
Wale wazee uliwaposti uliwaona?
Mwalimu.
Kipindi cha
Nimeposti mbuzi na wale huu mpira unaenda na mbuzi.
kupunguza magoli
Nayo. Kwa zuia wale wanasema umeita nani?
hajapata
Kama unawajua tusaidie, tuwape na fedha kwa sababu wamefanya jambo la kizalendo.
Kwani kwenye barua au
Sasa mimi
kipindi cha kwanza
hii na wewe mwandishi umewaona. Wewe umeiona? Ile sikia, haujajibu swali. Ile barua ina tarehe?
haina.
Ina sahihi?
Haina.
Darasa la 4 tunafundisha kama ina tarehe na sahihi maana yake barua. Sasa unasemaje ni barua?
Mwalimu, tukirudi kwenye mechi ya leo, zile nyimbo zilizokuwa zinaimbwa awali kwamba maneno matatu GSM
Biblia
kushachafuka huko mitandaoni.
Kwanza kazi anayofanya kubwa je katika mpira wa nchi
matokeo na nyingine kwa tu wa Mungu ndani ya Max Nzengeli mpia tayari kwa inatosha yeye kupata magoli mawili.
inawezekana
Kwenye dabi ya Kariakoo ya 5-1 alifunga mawili.
vitu viwili. Miaka 4
Ilitokea penalty na hata
hii kosi hii cheza na Simba wanatoka saa 4 5 mechi saa 10 pale anapigwa bao 7 8 au 3.
fanikiwa
Wengine walikuwa na vigesi wanazuia. Uongo kweli? Amekuja Azam ameweka
wetu kutukimbia na ambao ungekata
ya moja hapo amesema fedha ambayo nazitoa kila mwezi, ya kwanza inadili na kwanza inadili na nini? Inadili na kambi. Ya pili inadili na usafiri. Ya tatu mishahara. Hawa wadhamini wanaokuja wadogo wadogo wakiwa na GSM wanaongezea wale wachezaji kama kwa wanapata laki moja wanapata milioni 1. Hizo ndo kazi ambazo zinatakiwa. Jambo la ukaa ni mdogo.
pali na zama.
Wewe kosi unajua ni wana vinasaba na nani?
Simba.
Simba. Tangu miaka hiyo unapotaja Tanga African Sport maana yake ni Yanga, wana vinasaba na Yanga. Simba tangu miaka hiyo imefika mpaka Mgunda anakuwa kocha wa Simba na kocha. Hebu sasa ni watu.
Tujasahau.
Kwa maana yake hapa tumempiga Coast na tumempiga na Simba. Kwa ukisikia analalamika maana yake yani tumekula kuku na mayai yake, lazima walalamike.
Sasa mwalimu anasema Coast ya mechi 5 3 nyuma, sio huyu wa leo ambaye ameruhusu goli 2 katika dakika 20.
Sasa si ndio ubora wa Yanga? Yaani unasema kosa Marusi dakika 20 bao 3. Si bora Coast bao 3. Simba waruhusu bao 5. Yaani Coast kipindi cha pili, ya Simba kipindi cha pili aruhusu ndani ya dakika 20 bao 5, amsha bao 4, amsha sawa watu. Sasa Coast aruhusu bao 3 dakika 20 na Simba ndani ya dakika 20 kuna bao 5 aruhusu bao 4. Nani bora? Open your eyes. Fungua macho. Usidanganywe. Umeelewa? Watu wamekunguka 5-5, 6-6. Coast ndio afadhali kwa sababu piga bao 3. Hata wenyewe kwa piga bao 9 na mama amekimbia. Oza ni Coast angekuwa kama yani Coast angekuwa kama wao angekimbia. Lakini Coast kwa sababu wanaheshimu sheria za michezo, wanasema mpira lazima uchezwe. Wao wamekimbia. Yaani wao wangetokea Jumamosi, huo msiba hiyo galika ndio wangejua kama wao na Coast nani bora. Sasa wao unakimbia, alafu nalaumu Coast. Weka timu yako wewe. Coast unaona familia, wewe je? Wewe ndio babu wetu. Mbona umekimbia? Na tumefuata mpaka Bunju. Sikiliza, ubora wa Yanga hauwezi kufanisha na timu yoyote. Nikwambia wewe mdogo wangu Ismail, nikwambia Yanga ni timu kubwa duniani na Afrika. Duniani wanapotaja timu kubwa ya no. Yanga Sports Club. Ni ukubwa.
Makombe mengi, kafunga timu nyingi. Leo unashangaa Coast piga bao 3. Wewe kweli unasema mgeni wa mji.
Umemwona Max Nzengeli, wanasema booster ya dabi ilikuwa ile, ndo amerejea leo kapiga goli 2.
Ah, wewe mwanangu, wewe saumu yako imeswi. Wewe kweli unajua mpira. Ismaili, unajua mpira. Yaani Max hizi mechi ndo kwa hitaji. Yaani kwa naanzia pale dabi, alafu ndo kuja kwenye Coast. Kwa maana yake hata Coast hizo bao mbili ni kwa sababu tu wamekosa dabi. Lakini kapiga acrobatic ile hivi. Haujaiona? Anapiga hivi kwenye banda umiza watu na kanga chips.
Kangalombo Jonathan.
Asa hatari. Ndio hiyo Shabalala mamuona Ikangalombo, akamwambia kuna Ikangalombo huku, kuna Max Nzengeli, kuna Pacome. Hatuingizi timu. Bora fedhea kuliko aibu. Bora fedhea kuliko aibu. Ulikuwa ni msiba. Jonas Ikangalombo hatari. Huyo mwamba mwanangu, hii yenyewe mkopo wapi? Huyo anasema Mpanzu alikuwa anaanza bench national team. Mpanzu anaanzia bench national team. Mwamba ninavyokuambia mimi timu yake. Hey Vito, hey Vita.
Kama ingetokea Simba Yanga wangeingiza timu kama kawaida na shirikisho lisingeingilia kati, ni adhabu gani au ni matokeo gani angeipata Simba?
Kwanza kuingiza timu, Simba haiwezi kuingiza timu na Yanga. Kwa sababu nyie ni watu wakubwa. Viashiria vishaonekana kwa Simba haiwezi kuingiza timu. Viashiria cha kwanza, sikiza, ndio kweli viashiria walikuwa hawezi kuingiza timu. Baba yake mdogo na Mo aitwa Azim Dewji alisema refari akiwa anajiga sisi tunafungwa. Ukisoma katika defense mechanism hiyo inaitwa denial mechanism, alikuwa anajilinda jambo ambalo alitaki. Msemaji wao nyewe mkamuoji nyewe, mkaambiwa tarehe 8 kutana na Yanga, akasema tunasusa. Kwa hiyo ni matokeo, ni impact ya vitu ambavyo viongozi wao washasimamia.
Kwa hiyo walikuwa wameshajipanga toka zamani.
Ndio. Si tena ndio mmoja ukamwambia tena sisi tunasusa tuingize timu, ushasahau. Na ashazungumza hivyo, kwa maana yake alikuwa ashajipanga. Yaani yeye hata kuna mazoezi. Yaani yeye tale basi wangelipeka ule msimu wangaligumisha pa. Wasingecheza hiyo mechi. Ilikuwa ni fedhea. Ni gharika.
Lakini wanasema wako tayari kwa tarehe yoyote ambayo itapangwa tena.
Sasa unasema tayari wakati timu imekimbia na utayari unapata wapi? Yaani unamwamini vipi mtu ambaye amekuibia? Au anakuambia sikuibii tena? Yaani TFF wameweka kanuni na sheria, watu wametoka huko mikoani Simiyu, Nyakabindi, wametoka Kiomu huko mashambani huko wamekuja kuangalia kuna dabi. Alafu watu wamekimbia pa. Alafu wewe unasema eti wako tayari kuna mechi nyingine. Una hakika gani hata amekimbia hii mechi? Hawana utayari huo. Na hawezi kukubali mechi nyingine kwa sababu anafahamu hiyo inaitwa defense mechanism, anajilinda katika mtindo mmoja, mtindo hawezi kuingiza timu.
Kwa hii mechi haitachezwa tena.
Sasa hiyo kucheza tena ni lazima uje na sheria. Sisi tumeshatoa tamko, mechi haitachezwa tena. Jambo la kwanza. Jambo la pili, bodi ya ligi ijiuzuru. Ndio barua Yanga anavyosema, au nakosea? Bodi ya ligi na Yanga ipewe pointi 3 na mabao 3. Kuna wachambuzi walikuwa wanadanganyana. Wanasema sheria zikufuatwa, refari aende uwanjani ndio atoe pointi 3 kikosi kikaguliwe. Uongo kweli? Hamjasikia hao watu maskini na Mungu? Hamjasikia? Kati ya Nigeria na Libya. Nigeria refari aliingia uwanjani mwaka jana, Nigeria na Libya.
Hakuingia.
Nigeria ipewa pointi 3. Na haujajibu, sikiliza. Hapa tunasaidiana, hapa tushindani. Ili tupate maarifa, hata ambao ataenda kutazama uweze kupata maarifa. Ukiambiwa mtu anakuambia ili timu ipate pointi 3 ni lazima refari aende uwanjani akague, amalize wiso, amalize kifilimbi, si ndio? Alafu atoe nini pointi 3. Ndio tukasema ndio sheria ziko hivyo duniani kote. Nimetolea mfano Nigeria na Libya kugombania AFCON. Je, Nigeria waliingia uwanjani? Refari alikuwa uwanjani?
Hakuwepo uwanjani, walipewa pointi za mezani.
Kwa maana yake watu ambao wanakuambia mpaka refari aingie uwanjani hao ni nani? Mataira. Hakuna neno zuri kuambia ni mataira.
Lakini mwalimu
Lakini bodi
Sikiza basi. Tutazungumza kote huko. Kwa tunakubaliana kuwa unaweza kupewa pointi 3 bila refari kuenda uwanjani.
kuingia uwanjani.
Tunakubaliana katika hilo. Basi wale ni mataira ambao wanasema mpaka refari aingie uwanjani.
Lakini hii inazungumzwa kutokana na kwamba tayari taarifa ilitolewa na bodi ya ligi kwamba mechi imeahirishwa, lakini nyie mkapeleka timu uwanjani, hiyo inakuwa tofauti.
Kwanza, jambo la kwanza, bodi ya ligi ipo kwa mujibu wa kanuni na sheria. Kasomeni ile ibara ya 34 1 mpaka 4. Watu wanasomaga 1 mpaka 3 kualisha kwa mechi. Sikiliza.
Bodi ya ligi wameweka kanuni kuwa unapoahirisha mechi, wametaja hizo dharura. Wametaja dharura hizo, wamesema jambo la kwanza, timu kama timu klabu inashiriki mashindano ya kimataifa tunaweza kuahirisha mechi. Wakataja sababu ya pili, wachezaji wakiitwa national team kuanzia watatu tunaweza kuahirisha hiyo mechi. Wakataja mangine akasema majanga ya kitaifa, aidha vita, aidha mafuriko au timu imepata ajali kama pata dodo, ndo anaweza kuahirisha. Tuambie kanuni gani ambayo inasema mtu akizuia kutofanya mazoezi unaahirisha mechi?
Haipo.
Kwa maana tunakubaliana kama bodi ilikosea. Ndio maana watu wanasema, ndio maana ndio kweli wa Mungu tukubaliana hivyo. Kama bodi, kama hizo dharura zote ambazo zimeainishwa zipo. Kwa maana tunakubaliana bodi ilikosea.
Bado haijatoa hukumu.
No. Kanuni ni waandishi msomi. Si zipo? Au kanuni hizo ambazo mimi natoa kichwani kwangu zimetajwa. Tafsiri kama haipo maana yake hiyo jambo sio. Sasa ni tukubaliane. Je, timu sio kanuni gani nasema ususie mechi timu kizuia kufanya mazoezi?
Kanuni haisemi hivyo.
Kanuni hamna. Kwa maana yake asusia mechi maana yake amevunja kanuni, hajavunja kanuni. Ndio maana watu wanahitaji pointi 3 kwa kuvunjwa kanuni.
Na hakuna kanuni ambayo inasema mumzuie mwenzenu asifanye mazoezi.
Tumekubaliana. Kanuni hiyo haipo. Ndio maana kuna mujibu wa kanuni ukisoma ibara ile ya 31 wameweka ukimzuia mtu asifanye mazoezi ni faini kuanzia si milioni 1 mpaka milioni 2 kwa sababu hiyo kanuni. Kwa sababu amezuiwa, wanatakiwa hao ambao wamemzuia apige faini. Umeelewa? Na wewe ambao kanuni nasema kama hujaenda uwanjani unanyang'anya pointi 3, pointi 3 anapewa mpinzani magoli 3 na pointi 15 kwa mujibu. Ndio maana tunasema tusimamie nini? Kuna watu wajidanganya. Na hii maskini wanajidanganya kabisa. No hopeless. Hawajui maskini ya Mungu. Bodi ya ligi na TFF kuna bosi wao ambao ni CAF. Umeelewa? Yaani sisi tukienda CAF wataambiwa walete kanuni, lete kanuni, nani amevunja? Mtu anakuambia bodi ya ligi ndio mwenye mamlaka ya mwisho. Sio kweli. CAF ikishindikana kuna kasi ambao ni suluhisho ya mpira duniani wa kesi ambayo iko chini ya nani? Ya FIFA. Kwa mpaka mwisho ndio maana yake unapata nini? Unapata haki yako. Sio watu wajidanganye eti hao ndio mambo. Sio kweli. CAF na mamlaka ya kufuta shirikisho la mpira au mjui nyinyi watu hiyo? Si Kenya wafungiwa hapo juzi au msasahau? Si ndio? Kwa mujibu wao wanasema na bodi hiyo na bodi hiyo wakavunja, au sasa usasahau? Watu wajidanganya katika kamati yao ndio wakubwa kuliko chote. Sio kweli. Mnajidanganya wenyewe. Ndio maana tukasema tufuate nini kanuni? Sikiliza wachambuzi wote wafuate kanuni. Wachambuzi wanakuambia kanuni ya 31 inasema mtu afanye mazoezi. Sikiliza. Kanuni yoyote lazima hiyo na wajibu. Unaelewa? Ukitaka kwenda kokote hata kwangu mimi lazima unipe taarifa. Uongo. Katiba yetu inazungumza hivi. Katiba yetu. Kila mtu ana uhuru wa kutembea muda wowote. Unanielewa? Kila mtu ana uhuru wa kutembea. Mami, mimi na yeye tutoke hapa twende pale Lugalo tukatembee muda huu. Si katiba inasema? Au mimi na yeye tutoke hivi twende Ikulu tukatembee Ikulu. Kuna wajibu. Ili ufike pale lazima ukutane na katibu muombe, bali naomba nije kwa jambo. Ndio mawasiliano hayo. Wewe una mtoto, tuseme una mtoto, mwanako mwambie nenda shule. Kuna mwalimu atampokea? Ni wajibu wako mtoto umchukue, uende shuleni ukamsajili akasajiliwe. Umri ukifika apate elimu, pamoja ni haki yako kupata elimu, lakini kuna wajibu. Sasa nyinyi hamtaki wajibu, eti kanuni kanuni kanuni. Kanuni bila wajibu kwa kuambia nani?
Kwa msimamo wa mwisho ni upi?
Msimamo wa mwisho klabu ushatoa. Klabu imesema inahitaji pointi 3 na magoli 3. Klabu imesema bodi ya ligi ijiuzuru.
Yaani nyie ni Zamalek watupu.
Sisi ni zaidi ya Zamalek, sisi ni wakubwa. Sisi tunasimamia.